Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya voice ambayo ameposti Kalima Story, ni kuhusu aliyekuwa mke wa Juma Lokole. Je, kama unatambua kwamba Juma Lokole alikuwa na mke na ameishi kwenye ndoa zaidi ya miaka 9 na ana mtoto mkubwa tu? Moja ya voice hii ambayo imepostiwa na Kalima Story ni voice ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii inayohusu maisha ya Juma Lokole. Watu wengi walikuwa wanauliza Juma Lokole mke wake ni yupi? Je, Juma Lokole alishawahi kuoa? Hasa majibu ya kila kitu ambacho ulikuwa unauliza, kila swali ambalo ulikuwa unauliza kuhusiana na familia ya Juma Lokole yako kwenye moja ya voice note hii ambayo Juma Lokole ameeleza historia ya maisha yake, historia ya ndoa yake. Nami nimependa kama wadau wangu na wanafamilia niweze kuwasogezea moja ya voice note hii ambayo inamuhusu Juma wa Lokole akizungumzia kuhusiana na familia yake na mke wake kwa ujumla. Ni hii hapa, hebu tumsikilize Juma Lokole.
Nimeshawahi kuoa.
Okay.
Nimedumu kwenye ndoa yangu takriban miaka 9. Kipindi hiko nacheza show katika bendi ya FM Academia.
Okay.
Yes, nilibahatika kuoa na nimebahatika kupata mtoto mmoja wa ndani ya ndoa anaitwa Iklam.
Wow.
Kuna huku na mtoto mwingine by the way, mdogo ana miezi takriban 8, hata mwaka hajafika.
Oh. Wow.
Yuko Zanzibar.
Hongera.
Yeah, asante sana.
Nafikiria umeweza kumsikiliza Juma wa Lokole nini amezungumza. Nakwambia amedumu kwenye ndoa takriban miaka 9, ana mtoto anaitwa Eklam na mwingine ana miezi tu mingapi hapa. Kwa hiyo Juma Lokole aliwahi kuishi kwenye ndoa. Juma Lokole amekaa kwenye ndoa, alishawahi kuwa na mke. Sema changamoto za hapa na pale ziliwapelekea wakatengana na mke wake kipenzi ambaye walibahatika kupata mtoto mmoja. Waliokuwa na maswali mengi kuhusiana na Juma Lokole kwamba je, Juma Lokole alishawahi kuoa? Basi majibu nadhani mmeyapata hapo kwenye hiyo voice note ya Juma Lokole akielezea kuhusiana na ndoa yake, jambo ambalo limepelekea mashabiki wengi sana kuandika maoni yao, akiwemo Kalima Story akasema, he, Misso Misondo umepigaje hapo jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hamna kitu hapo, Misso Misondo umepigaje hivyo sasa jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baadaye alilefti grupu baada ya kuachana na mke wake, baada ya kuachana na kipenzi chake. Unaambiwa Juma Lokole aliamua kulefti group. Lakini Juma Lokole kwenye swala hilo amekuja na kudai ya kwamba leteni ushahidi, leteni ushahidi wa hayo mambo.
Ni
Kama kweli mimi nimeleft group, basi njoo na ushahidi wako. Mimi utanifanya kuniumbua na kunifanya nisijiamini, niumie kinomanoma. Lakini huyu hapa akaja akasema dawa yao, akaja akasema kwamba Juma, kuna sehemu nimesikia una mtoto ana miezi 6 Zanzibar, alafu kuna dada ana ujauzito wako Mwanza. Akaweka emoji za kucheka, ila Juma tusipo kupiga huu mwezi sijui tu. Unaambiwa Juma Lokole, mwezi huu usipochezea kichapo basi hautapigwa. Ambiwa Juma Lokole ana watoto wawili, Papatu Papatu ameweza kupata mtoto mwingine ambaye yuko Zanzibar, lakini kwenye ndoa yake alibahatika kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Ikram. Aliishi kwenye ndoa kwa zaidi ya miaka 9, na huyo ambao unamtazama kwenye picha hapo ndo mke aliyekuwa mke wa Juma Lokole miaka hiyo ya zamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma bana huwa ananifurahisha sana. Lakini huyu hapa akaja akasema umetisha sana mzee baba, umekuzungumza sana. Ngoja tusubiri ushahidi kutoka kwa dada wa taifa. Ngoja tusubiri ushahidi kutoka kwa dada wa taifa. Nini atakuja azungumze kuhusiana na klipu hizi za Juma Lokole akidai ya kwamba na mtoto. Kama una ushahidi utoe kuhusiana na swala hilo. Lakini baada ya hapo Juma Lokole baada ya kuachana na mama watoto wake, baada ya kuachana na mke wake wa ndoa, basi alileft group.
Leta part 2 ya mwali wangu jamani. Unaambiwa Mange Kimambi, tunakusubiri ulete part 2 ya haya mambo ambayo yanazungumziwa. Hakika ni mambo mengi sana yanaendelea kuzungumziwa kuhusiana na hiki kitu. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.